AFC M23 viva! Viva! AFC M23 viva! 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 AFC M23 viva! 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 Victoire! Victoire! Victoire!
Mie huyu nasikia AFC inaniita, naacha njia ya kwa Chilombo, nafuata AFC mpaka mwisho.
Kipindi Mouvement Révolution AFC M23, présentation Christian Wisso Bambale, technique Pichen Papi Kalongo. Kipindi Mouvement Révolution AFC M23 ni yake Mon Général Sultani Makenga, yake Président Corneille Nangaa, yake Président Bernard Biamungu. Wapendwa wasikilizaji, tunawashukuru paske mutafata kipindi kwa makini. Walio wengi wanatarajia kipindi hiki, na lengo ya kipindi hii ni kuleta amani, maendeleo na maarifa mbalimbali ndani ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Ndani ya studio hii sitakuwa mwenyewe, napata mwalikwa na muita Machachari. Jambo mwalikwa,
Jambo sana mpendwa,
unaweza kujijulisha kwa wasikilizaji?
mimi naitwa Kilosho Sulia, niko mwanakada wa chama hiki.
Asante sana. Tutakuwa pia na kameramene wa kwetu, na muita kwanza, anaweza kuzitambulisha kwenye mic ya RTNC.
Mimi ni Chubahiro Alexi.
Chubaira kamarade, karibu paske wewe utakamata prise de vue ya kamera na kadhalika. Leo tunalipendelea kuongelea juu ya historique du mouvement. Walio wengi hawajui M23 ni nini, hawajui AFC ama Alliance Fleuve Congo ni nini. Na ambao wanakuwa nyumbani wanasema mambo mengi, lakini watakuwa na mambo ya kujua kupitia kipindi hiki. Mwaliko wa kwangu, nakushukuru paske kipindi inafuatiwa na wakamarade wengi ambao wanakuwa South Kivu, wengine wanakuwa hata huko Kigali, wengine wanakuwa Nord Kivu, wengine wanakuwa Kinshasa, wengine wako hata Europe, Etats-Unis, wanakuwa Asie, paske RTNC iko hata kwenye mtandao wa internet. Kwa kweli mkipenda tujadiliane vizuri, mkwe mnatutumia message ya kwenu kwenye namba ambayo nawapatia hapa. Munaweza kuita kwenye 09 98 98 28 88. Narudilia 09 98 98 28 88. Kipindi hiki inatolewa kwa ruhusa yake wanamuita François Mutabazi. François Mutabazi ni nani? Mimi namuita team leader ambaye anakuwa wa FC M23, mimi namuita niveau national. Kipindi inatolewa kwa ruhusa yake le gouverneur Manu Birato, le vice-gouverneur Dunia Bwenge. Camarade, le vice-gouverneur en charge de l'économie, najua jina yake unaweza kuitaya mbio mbio.
Juvenal Gasinzira.
Merci beaucoup. Sasa kipindi kinafuatiwa wengi, inafuatiwa hata na meya wa mji wa Bukavu, na mkubali na mheshimu, wanamuita
Ladislas wa Muganza wa Kandwa.
Muganza. Asante sana, anafuata emission. Tunamshukuru kiongozi wa RTNC Bukavu ama South Kivu, namuita Patrick Kyungu Usilimu. Vile vile wakamarade wote ambao wanakuwa wanafuata emission, akina Trish Mastaki na wengineo. Kwa leo watu wanaziswali, historique du mouvement ilianza namna gani? Bwana mwalikwa ama kamarade, unaweza kukumbuka hii mouvement ilianza namna gani?
Asante sana, asante sana. Hii movement ilianza, tunaweza kuanzia tangu mwanzo kwa wakati ya tunakumbuka vita vya Rwanda. Ile vita vya Rwanda wakati ilianza, Munakumbuka nyie wote nilikuwa ku 1994 ndio wakati vita vya Rwanda vilianza, ambayo vilisukuma watu wengi ambao tunawaita wa refugee walikuja wengi sana katika nchi ya Kongo, na waliingilia kwa Nord Kivu na wengine waliingia kwa Sud Kivu na wakabakia kumipaka ya ile nchi kinyume na sheria ambayo Nations Unies inawekwa, sababu Nations Unies inajua kwamba kama wakimbizi wakitoka nchi kwenda nchi nyingine hawapashi kubaki kwa mipaka, wanapasha kubaki mbali, yaani ku 200 km. Sasa ile ilikuwa shida ya kwanza ambayo ilituma mwanzo ya matatizo kati ya wakimbizi kubakia kumipaka ya nchi ya Kongo.
Oui. Na ile walikuwa wanaita génocide huko Rwanda nadhani.
Ndiyo.
Unajua wakati hiyo ilienda hata kuleta watu walikuwa na machama mbalimbali wa kina Wakongomani. Naona Deogracias Bugera alikuwa anaita chama yake ilikuwa inaitwa ADP.
Ndiyo.
Kulikuwa Andre Kisasu Ngandu, chama yake ilikuwa inaitwa Alliance pour le Peuple, nadhani hivyo.
Le peuple. Ndiyo. Ndiyo.
Kulikuwa hata chama wanaita PRP, hein, parti politique PRP yake Laurent Desire Kabila.
Ndiyo.
Na hiyo vyama iliona kama kunakuwa shida sana avec ule wanamuita beberu hiyo wakati hayati fe Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga Maréchal à cette époque alikuwa anaziita hivyo. Na hiyo shida ikaona uongozi ilikuwa vibaya, kulikuwa hiyo tunaita népotisme, clientélisme. Hata watu ambao walikuwa najua invité wa kwangu alikuwa hata mu armée wakati ilikuwa inaitwa FAZ.
Ndiyo. Ilikuwa inaitwa FAZ.
Na mfaze nadhani mulikuwa ma régiment mbalimbali, brigade mbalimbali. Wao walikuwa na occuper brigade gani?
Ndani ya FAZ mulikuwa brigade mbalimbali. Mimi nilikuwa moja wa SARM, Service d'action et de Renseignement Militaire.
Sarme walio wengi waliona wakati vita inapamba moto hapa, wakati AFDL inaamka inakuwa Uvira, plateau ya haut plateau de Minembwe huko Fizi, na walio wengi walikuwa wanaona hata ngambo ya Walungu pale wanaita Mugogo, Sarme walikuwa na kikundi kubwa hapo na hata mafasi mbalimbali.
Na hata Kamituga ilikuwa.
Asante. Asa objectif généraux ya hiyo mouvement ili parce que hiyo chama tatu ama ine na kadhalika, wale mabeberu wa Kongomani tulitaja hapo mbele wataenda kuunda kikundi naitwa AFDL. Hiyo Alliance pour les forces de libération du Congo Kinshasa ikazalika, ilikuwa na maobjectif. Nasoma katika lugha ya Kimombo les objectifs généraux. Ya kwanza tunaweza kuanza neutraliser les Interahamwe. Sijui mwalikwa inasema nini neutraliser les Interahamwe?
Neutraliser les Interahamwe ilikuwa ni kwa sababu hawa wa askari wenye walitoka Rwanda ambao walikuwa wa kabila ya Kihutu walipofika nchini Kongo wakaanza kucréer mouvement ambayo itaruhusu tena vita kurudilia nchini Rwanda, na hao ndio walikuwa naita ALIR, Force de Liberation du Rwanda, ambayo ilikuwa na chunga hao wa Interahamwe.
Oui. Na hiyo force na ilileta shida sana paske walio wengi kwa hiyo 1994 walikuwa mu ville ya Bukavu, waliona hata kwa Institut Odari miti ilianza kukatwa, waliona kote ya huko wanaita Kashusha, tunakuwa mu territoire ya Kabare, miti iko na katwa na mafasi mbalimbali. Kisha wa Interahamwe wakaanza kufanya maentraînement. Najua uko nafuata kipindi hiki na waandike vizuri na itawakumbusha. Walio wengi wanakuwa na âge, wenyewe walikuwa na 40 ans, leo wanaweza kueneza 70 ans.
Ndio.
Wenyewe walianza na 10 ans, leo wanaeneza 40 ans. Wenyewe walikuwa na inane, wanaeneza leo 32, 33 ans, ça dépend. Na hiyo kukata miti ikaribisha hata environnement ya parc national ya Kahuzi-Biega, tuko mu South Kivu. South Kivu. Hata ngambo za huko Nord Kivu kulikuwa parc Virunga ikaanza kuharibishiwa na wale warugaruga mabeberu tunaitwa wa Interahamwe. Nadhani hiyo pointi ya kwanza objectif généraux tuko tunazungumzia ziko mingi ya AFDL. Ya pili inasema juu ya retour des réfugiés au Rwanda. Sijui mwalikwa inataka kusema nini?
Retour ya wakimbizi ambao waliokimbia Kongo kwa kurudia Rwanda ilikuwa ni kwa sababu hii nchi ambayo walikimbia ndani ilibidi warudie kwabo na waanze kutengeneza nchi yao. Ndio maana ilibidi kwamba, kwa sababu unajua kama mtoto akilala nje anakuwa na jina nyingine kuliko mtoto arudie nyumbani.
Ndio.
Sasa Nations Unies pamoja na wanasiasa walikuwa na lengo ya kutaka kwamba Wanyarwanda ambao walikimbia hapa na pale wote wakubalishwe, warudishwe kubakia nchini mwao, wajenge nchi yao. Lakini ile kitu haikutendeka. Ndio maana ilisukuma, ilikuwa mmoja wapo pia ya malengo ya hawa wanasiasa kutaka kufanya hii movement kusudi sasa yale yenyewe haikuwezekana kwa urahisi, waifanye wao kwa nguvu kurudisha Wanyarwanda ambao walikimbia hapa na pale warudie nchini kwao kwa kujenga nchi yao.
Tutafikia hapo. Vile vile najua mkuu kiongozi mwingine wa chama iko nafuata emission, naona anatuma hata ujumbe ya kwake, anaitwa Erasto Chubairo Alexi. Merci beaucoup hein, kufata emission. Nilikuwa na rappeler kama uko nafuata emission en direct unaweza kuita ku 09 98 98 28 88. Unaweza kutuma SMS ya kwako ku 09 84 52 02 69. Najua walio wengi wako nasema AFC ya Corneille Nangaa M23 itarudi hapa karibuni. Nawaambia hapana. Napiga kwenye meza. Tuko hapa na lengo yetu ni kwenda Kinshasa. Muziapeze makartier kwenye materitoire wako wazalendo tunawaalika murejoindre AFC M23. Mkwe wa Mai Mai wa vijana tuko tunafanya meeting populaire. Ekipe ya kwetu ni ya mobilisation et recrutement yake bwana François Mutabazi. Na kundi iko nzima sana iko naenda ikuwe Kadutu, ikuwe Chimpunda, ikuwe ngambo ya kule wanaita Bagira, ikuwe Kabare, ikuwe Walungu, tutafika hapo. Tutaenda hata Kamanyola, tutaenda na karibuni hapa tunaenda Uvira. Na kesho tutakuwa Kisangani na tutaenda hata Ituri hadi Kinshasa. Munafata kipindi ambayo inaitwa ni kipindi Mouvement Révolution AFC bar M23. Nakuwa na mwaliko wa kwangu, tunaendelea. Lengo ingine ya tatu ya AFDL wakati ilikuwa chasser le pouvoir de Mobutu. Pourquoi chasser le pouvoir de Mobutu, mwalikwa?
Unajua wakati ile nchi yetu ya Kongo kwa leo, yani ile wakati ni Zaire, kununua kitu kidogo ilikuwa nabidi unabeba pesa nyingi sana. Ile ilikuwa shida ya kwanza kubwa.
Oui.
Unajua wakati wa Mobutu, wakati wa maeshe, unajua wakati wa Mobutu kuna vipengele vyenye aliweza kumaîtriser, lakini economy hakuiweza na watu walisumbuka.
Wakati ya wanaita maeshe. Oui, ya yote.
Unakumbuka kwamba ile wakati ya maeshe kulikuwa terme moja walikuwa naita mio c'est quoi, kitu kidogo kinanunua pesa nyingi.
Oui.
Mio ya Mazaire kwa ile wakati, na ile yote ilikuwa imesumbua wakaaji na ilikuwa nasumbua Wazairwa kwa ile wakati.
Ndio. Na mimi nadhani ya kwamba tunakuwa pia na objectif spécifique ya mouvement spécifique ya mouvement, nasema vizuri katika lugha ya Kimombo parce que Kiswahili kipindi katika lugha ya Kiswahili, instaurer la démocratie. Sijui unataka kusema nini juu ya instaurer la démocratie?
Instaurer la démocratie, unajua ile wakati wa Mobutu kulikuwa tu chama moja ambayo ilikuwa inaitwa MPR.
Oui.
Sasa wakati kuko demokrasi, ina maana hakuna chama tena moja, kunapasha kuwa machama mengine tofauti na gisi kwa leo Kongo iko, sababu kuko débordement ya machama. Kwa leo tuko na zaidi ya machama 500,000 ambayo pia nayo pia haitusaidie kitu, lakini demokrasi ilipana mulango, ilipana uhuru ya wanasiasa nao wakuwe na muda, wakuwe na wakati, wakuwe na nafasi ya kujiexprimer, na ile ililetwa na hawa wanasiasa wetu ambayo wenye waliunda ile priorité kwamba kila mtu anaweza, kila mwanasiasa anaweza naye kukuwa na ile uwezo ya kudiriger nchi kwa kuonyesha yale yenye anaweza kuwa nayo capable ndani ya maisha yake.
Ndio.
C'est ça la démocratie.
Ah oui, kunakuwa pia hii wanaita auto prise en charge. Najua wakati ya Kanyama Kasese Wakati ya auto prise en charge ya Kanyama Kasese. Sijui unatafuta kuzungumzia nini kuhusu hiyo?
Auto prise en charge, unayo watu wengi mpaka sasa kwa nchi zao wanapenda kutegemea wazungu tu, lakini hawa wanasiasa walipenda kwamba wakongomani wajue kudevelope nchi yao kupitia mlimo, kupitia maendeleo fulani, kupitia hivi vitu vyenye sisi wenyewe tuko nayo katika nchi yetu, isikuwe tu kutegemea wazungu. Kutaka kupata samaki inatoka ku nchi ya wazungu, kutaka kupata chakula mpaka inatoka katika nchi ya wazungu, ijapokuwa sisi tuko na udongo ambayo inaweza kuzaa chakula, ijapokuwa sisi tuko na uwezo ya pori ambayo sisi wenyewe tunaweza kujitengenezea vitu. Ile ndio ilikuwa objectif ya auto prise en charge.
Merci beaucoup. Na unayoa kama mouvement ya kwetu AFC M23 nayo inachunga hiyo kitu. Najua walio wengi wana memba wa MRDP Twirwaneho wako nafuata emission. Asante sana. Sijui mwalikwa, kuona minute inaenda mbio mbio, kuna kuwa pointi ambayo tulipasha kugusia vile vile inaitwa bâtir une nation. Inataka kusema nini?
Bâtir une nation ni kusema nation ni umoja wa watoto wote wa nchi. Sasa hapa wanasiasa walitaka kwamba wafanye nchi ambayo haina ubaguzi, haina ukabila, nchi ambayo inakusanya makabila zote ili tujenge umoja wetu, amani na maendeleo ya nchi yetu.
Ndio. Na vile vile naona Bwana Deo Kurasa ambaye ni mwanjilishi wa nyimbo ambao mlikuwa mnafuata ya mouvement AFC bar M23. Deo Kurasa kunafata kipindi Mouvement Revolution AFC bar M23. Walio wengi wanaandika message, tutaisoma msiuzike. Kuna kwa hiyo tunaita organiser, anaita les entités administratives, notamment chefferie, tunaita groupement, localité. Inatafuta kusema nini kwa haraka haraka, mwalikwa?
Inataka kusema kwamba maendeleo inapasha kuanzia msingi. Wakati gani? Kama uko nyumba kumi, kama uko chef de quartier, kama uko chef de groupement, inapasha kuangalia gisi ya kudevelope pale kwenye uko kusudi mungini yetu iendelee. Sawa hivi tunaanza kwa sasa. Unaona wakati ya AFC imeingia hapa kwa province hii, inaleta system ya kusafisha mungini tangu kumsingi. Ile yote ndio inaenda katika kipengele hiki kenye wale wanasiasa walifikiri kuanza tangu msingi. Tangu msingi inaamba kunyumba kumi, chef de quartier na kupanda juu, inabidi maendeleo ya nchi inaanzia tangu kwa ile msingi ya chini na kupanda juu. Ile ndio jibu kwa hii mawazo ya wanasiasa ambayo walitaka bwana journaliste.
Asante sana. Mimi nakuwa mtangazaji wa kipindi, sio journaliste. Unajua wanakuwa pia vile vile wanasema mener la campagne d'éveil patriotique. Tunatafuta kusema nini kwa hiyo wakati ya ilikuwa ya AFDL, parce que tutakuwa na wakati ya kuonesha kwanza échec ya AFDL enye likia kuzala hiyo naita RCD, kisha RCD CNDP, kisha CNDP M23 1, kisha M23 1, tunakuwa na M23 2 AFC M23. Unajua tukingaliki mwanzo mwanzo ya kipindi, wasikilizaji wako na hamu ya kujua. Tutaenda pole pole kwa makini na maulizo ambayo mnakuwa mnatupoze, tutakuwa tunaisoumettre kwa kuu viongozi, ikuwe huko Nord Kivu, ikuwe pa South Kivu, watakuwa wanajibia na tutakuja. Tutakuwa na walikwa wengi, ikuwe wa professeur d'université, ikuwe wa étudiant, ikuwe wa chef d'avenue, wa nyumba kumi, parce que watu wanasema M23 ni wanani? Wawili wengi wanawaza ni shetani. Hapana. Même wewe chef d'avenue, nyumba kumi, chef de localité, kazi yako iko tu kulomba hiyo makuta wanaita ya salongo ma 1000 francs 1000 francs, uko pale kuonesha objectif, lengo ya M23 ama AFC M23 yake Corneille Nangaa, mheshimiwa, ni gani? Nadhani ya kwamba mwalikwa, wakati tunasema juu ya mener la campagne d'éveil patriotique, tuita kusema nini?
Kitu tutaka sema pale ni kwamba unajua watu wengi wanakaa watoto wa nchi, lakini hawapendi nchi yao. Wanapenda kutegemea kukimbia nchi yao, waende tafuta maendeleo, waende tafuta maisha kwa nchi nyingine. Sasa hao wanasiasa walipenda kwamba kila mkongomani apende kubakia nchini mwake, aendeleshe nchini yake, apende nchi yake, na kile kenye anatafutaka kule kwa wazungu iko na uwezo ya kuifanya pia ndani ya nchi yake.
Ndio. Na hiyo namba nawapatia hapo vile vile, prochainement ndawapatia numero ya sécurité kwa.
Wagisi mnakuwa unaweza kuita hata mon colonel Julien, hein? Julien unaweza kuita hata Domitien na walio wengi ambao wanahusika na ujasusi. Kwa gisi kukikuwa mabeberu wale wajambazi wanafika kwenye manyumba, mnaweza kuita hata hizo namba tuko nawapatia, na intervention ya kwetu inakuwa waaskari wetu wampashe kuwakimbia. Simuko mnatuita wajomba. Christian Wisoba Mbale ni mjomba. Asante. Me mjomba muyomba yake na mtu abamkimbia yake pastor.
Hapana, hapana, kimbi yake.
Asante.
Mjomba ni mtu mwenye anapigania mwipwa.
Najua ya kwamba tutakuwa na mengi ya kuzungumzia wakati naenda haraka sana. Tutazungumzia kidogo juu ya accord d'abord, hein? Tulisinye ma accord hiyo ilikuwa naitwa ya le 18 octobre 1996 wakati ya AFDL, hiyo accord ambayo wanaita Lemera. Walio wengi wanasema accord ya Lemera ilikuwa kukata nchi, wanaita balkanisation. Sisi AFC M23 tunasema bongo. Napiga kwenye mic. Bongo. Pastor, sijui unasema nini?
Unajua kitu ambacho kinaweza kuambia watu wote wanaotusikiliza hapa. Kitu cha kwanza, hii accord ya Lemera ilikuwa na ile maobjectif yenye tunataka kusema hapa juu na ambayo ilikuwa signé kwa hii tarehe hapa le 18 Octobre 1996.
We.
Hii accord hakuna fasi kwenye inasema juu ya kukata nchi. Ile ni watu wabaya ndio wanasema hiyo, na hata mpaka sasa tena mimi nairudilia, na mpaka sasa hakuna siku kwenye mtaona hii nchi inakatiwa na hii mouvement AFC M23. Hiyo ni uongo.
Lengo ya kwetu ni kwenda Kinshasa.
Ndio.
Kunakuwa prise du pouvoir le 17 mai 1997, libération de notre pays, Laurent Désiré Kabila. Sijui pastor, naenda kumaliza kipindi, unasema nini?
Hapo échec ni kusema wakati tuwalifika Kinshasa, kitu kia kwanza Laurent Désiré Kabila akaji autoproclamer président de la République kinyume ya mapatano na wenzake. Kinyume na mapatano na wenzake, ile ni échec ya kwanza. Échec ya pili, akaanza uwa wenzake.
Asante. Tutagusia échec ya AFDL kukipindi yenye nakuya. Nakumbusha kama mlikuwa mnafuata kipindi inaitwa Mouvement Révolution AFC bar M23. Kipindi ni yake mon général Sultani Makenga. Kipindi yake coordonnateur Corneille Nangaa. Kipindi yake le gouverneur Manu Biratu. Kipindi yake François Mutabazi anakuwa team leader wa AFC M23 niveau national. Présentation ilikuwa yake Christian Wiso Bambali. Ndani ya studio sikuwa mwenyewe, nilikuwa na nani?
Na bwana Kilosho Sulia.
Nilikuwa vile vile na cameraman wa kwetu anaitwa.
Camarade Chubahiro Alexis.
Merci beaucoup kwa wakamarade wote wa Twirwaneho MRDP. Nakumbusha namba 0998 98 28 88, 09 84 52 02 69. Prochainement tutaonana. Najua ya kwamba mulipenda kipindi hiki, mutuandikie, tutakuwa pamoja. Technique ilikuwa yake Pichen Kalongo, ruhusa yake mon directeur namuita Patrick Kyungu Usilimu. Aksanti, alamsiki.